Mwaleta TV mpya jamani, sapoti yenu kwetu ndiyo nguzo jamani. Kono le nani na sisi ni nani? Basi njooni huku tuyajenge jamani. Ni media fulani bora ambayo iwezi hata kuniangusha. Soka la kijola Kasako ndo TV yangu maarifa. Yani nani anayeweza kama Kasako? Ni nani huyo? Media gani hapa Tanzania iliyo bora kama ya kwangu? Nioneshe hiyo. Indo Kasako TV kwenye interview waga ishindwi. Walai tutapanda zaidi. Ai, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo. Kasako namba moja, toa kera, toa kera. Msotupenda tunyivaeni madera, tumadera. Wana Kasako wote tumikono juu juu, hatunako baguzi, moja ni nguvu. Welcome basi njoo, tunahitaji sapoti yako. Come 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 njoo, ututolee ulicho nacho. Mbona nasema kwa huruma, inaniuma nikiona umekaa kimya. Yote wakasako tusimama, ujitolee japo walindo hivyo. Ay, Mr. Roy kaina kuomba tusimama. Six nawe hivyo tusimama. Stone 4G nawe simama. Ushikeng na Julie. Welcome basi njoo, tunahitaji sapoti yako. Come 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 njoo, ututolee ulicho nacho. Indo Kasako TV kwenye interview waga ishindwi. Walai tutapanda zaidi. Ai, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo, ndo Kasako hiyo, Kasako, Kasako hiyo.
Ay, panga pangua indo Kasako TV, oh TV. Tushafunzwa kupindua, si tunaongeza bidii. Wacha wakusema waseme ndo namba moja oh. Kagenda ni ndo piga ndele hatujaroga oh. Manguli twasimama TV kwa Kasako TV. Yani mambo yamefana oh TV kwa Kasako TV.
Kwenda popote hutakapo, hapa ndo nyumbani.
TV kwa Kasako TV.
Tufanye kazi kuzozana, sasa yo ya nini?
TV kwa Kasako TV.
Anaitwa Founder TZ, ngoma inaitwa Kasako TV. By the way, ni moja kati ya madogo ambao walishow support kubwa sana since day one, tarehe 10 fulani hivi yani.
Ya mnamo tarehe 10 ile mwezi wa 6, au sio?
Sema kuna namna alizua kizaazaa cha moto baba, acha kabisa.
Katika uzinduzi wa Kasako TV nafikiri.
Ilikuwa ni show kali.
Unaikumbuka eh? By the way, ilikuwa ni show fulani hivi ambayo ilikuwa ni ya kawaida, lakini kuna namna tu unajua eh?
Naikumbuka hiyo.
Kuna namna kaka mjadala kalizua mambo yake na kenyewe by the way.
Au sio?
Yeah, kuna watu one day nilisikia wanajadili, sasa kama vipi jamaa si angemwachia tu jamaa yule dogo aondoke naye.
Kipindi hicho
Yeah.
Kizaazaa cha Nyagomeni hicho, cha Nyagomeni
Yeah.
Nyago na
pamoja na Z
Na Zedi Sound.
Zedi Sound.
Sound.
By the way, juhudi za Zedi zinaonekana.
Yaani ndio ilikuwa ni kelele nyingi yani.
Yeah, zilikuwa yani acha kabisa. By the way, juhudi za Zedi zinaonekana kwa sababu mpaka sasa hivi Founder kuna namna amepiga hatua fulani hivi ambao somewhere somehow inasababisha watu watabasamu na tujivunie kwamba yes, tuna kitu.
Acha ya na Zedi
Lakini mbona mimi na kuna skendo kwamba nimesikia kwamba Zedi naye soon anaenda Marekani. So na
Everything is possible. Kichochote kinaweza kika happen.
chochote kinaweza
sasa unategemea inaeleweka kama akienda Marekani yule dogo ataonekana mbele za
Chochote.
Sasa hapo ni mipango ambayo labda wao watakuwa wamepanga nini kutokana na Dogo.
No, lakini nafikiri nyuma ya Zedi kuna team
Kuna timu kubwa. Yeah.
Kuna timu kubwa ambayo ipo pale na support za watu kibao wako pale na wanazidi kumsupport yule dogo.
ya ukiangalia ameshikiliwa sana na Spade Beats ambaye amehusika pakubwa sana
Yeah, Spade pia ni mtu ambaye yupo nyuma.
Ndio, ndio.
kumfanyia ngoma nyingi.
Mhm.
By the way, nina story moja tamu.
Yeah.
Tulikuwa location bana.
Ndio.
Hichi sitaki mtu a comment. Tusicomment katika hili.
Au sio?
Yaani ibaki tu ni simulizi.
Yaani
Lakini no comments.
Ibaki tu ni simulizi kwa sababu kuna kitu kinakuja.
Okay. Mhm.
Au sio?
ndio.
Tulikuwa location. Mimi nilipiga story na asilimia kubwa ya watu ambao wapo nyuma ya Dogo. Kuna namna, kuna kitu alikiongea and then Kontawa alitangaza kwamba anaweza akafanya naye kazi na kwamba kuna mazungumzo ya chini chini ambayo yanaendelea, right?
Vipi? Ndio, mazungumzo yapo ya.
Yeah. Kwa vipi Dogo kwanza anaondoka au bado itabidi tuendelee kukaa naye?
Hilo hapo bado lipo kwenye mipangilio. Kwa sababu mi katika maisha yangu huwa sipendi kufanya kitu kwa kukurupuka. Na kuna maongezi ambayo mi naendelea kuongea na management ya Kontawa, then tutajua tu mwafaka umefikia wapi.
Wao wanasemaje? Ni kwamba wanataka kufanya kazi tu au wanataka kumchukua kabisa?
Wanataka vyote.
Yote.
Wanataka kufanya kazi, wanataka kumchukua.
Sasa wakimchukua sisi tunabaki na nini? Tuendelee.
Basi no comment.
No
No
No comment,
Ndo
comment.
comment.
no comment.
No comment.
tunaita.
Okay.
Kutokana na kile kilichosemekana bana, no comment.
Mhm.
Kikubwa ni tuombe Mungu atangulie, azibariki hizi juhudi ambazo zinaendelea na vitu kaa hizo. Ni kumwomba Mungu tu azidi kufanya ya kwake, azidi kuonesha maajabu yake.
Okay. Lakini nasikia Suni atafanya kitu kikubwa.
Tulia sasa. Kwenye pita pita zangu sasa mjini wapi huku TikTok, kuna mtaa mmoja hivi ambaye ni kijijini sasa hapo kwa jamaa mmoja anaitwa Mr.
Mhm.
Clap. Huyu jamaa ni producer wa huko nchini Nigeria.
Yeah. Yeah.
Huyu jamaa ukiangalia vitu vyake ndo vitu kama hivi.
Ah,
Mitani toka
Show kali.
By the way,
polisi wanuza gongo.
Okay.
ambacho nataka tukizungumzie ndo hichi hapa sasa.
Okay. Mhm.
Hichi kitu huyu jamaa ni Nigeria.
Uh-huh.
Yeah.
Okay.
Founder back in the days alikuwa ni mtu ambaye anafanya fanya makava na nini na nini na nini.
ndio.
Hamna kitu ambacho mimi nilipenda kwa sababu ukiangalia, ngoja turudi nyuma.
Mitani leo toka polisi wanuza gongo, atoe mkweli waziishi. Mitani leo toka polisi wanuza gongo, atoe mkweli waziishi bila uongo. Mlo mmoja na bado tubeba nono na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe, si tulinyoa madongo, tukala marage na tukacheza nondo. Si tulitokea Bongo na maisha kasonga tu.
Mr. Cloud under
Yeah. Shizika wanangu nilopenda kuja mtaani kwangu kutajipenda, tukimbizana Januari mpaka Disemba. Ay. Chumba kimoja nalala dada na kaka, watoto watupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto najuza mtaani, mama mchawi nyumbani tabaki nani? Yeah, I'm the winner, I'm the champion.
Mr. Cloud under So kali.
Mjadala ndo uko hapa sasa. Huo hapa ndo mjadala ambao nataka tu discuss hichi kitu.
Yeah.
Dogo kuna namna ameonekana mpaka Nigeria, mpaka ma producers wa Nigeria.
Yes. Maana na mimi nakumbuka ni kuna comment nimeona ya kwake.
Je, mwenyewe.
Alipost hicho kipande cha video kwenye comment section akaandika, "Who can try to find this boy for me?"
Je, nani anaweza, hicho ni kimombo sasa.
Yani anisaidie kumpata huyu kijana.
Anisaidie kumkutanisha na huyu kijana.
Yani amkutanisha na founder.
Yaani tuseme kwamba jamaa tayari kashaanza kumsearch na ni kijana founder,
Au sio?
Yeah.
au sio?
Yeah.
Sasa
Yaani mpaka Nigeria?
Yes, Nigeria.
Nigeria, yeah.
Okay.
Sasa natamani tu discuss hili. Vipi hii tumtumie udogo kama ni fursa ya kujitangaza sisi kama sisi kimataifa, au tunaona kama udogo kuna namna akitutoka tu ndo tayari ameelekea kwenye kupotea? Ushi, tuanze na wewe.
Yaani nafikiri kwanza ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Kwa sababu kwa haraka haraka kwa hapa kambini Nyarugusu, so ni kitu ambacho kijai kutokea na hiyo fursa imetokea kama hivyo. Hatuwezi tukamchukulia kwamba eti dogo akitutoka ndo imeisha hiyo, hapana. Kwa sababu siku zote wanasema kwamba mdharau kwao ni mtumwa.
Mtumwa, yeah.
Kwa hiyo dogo anajua kwamba alitoka wapi, alianzia wapi na mpaka sasa hivi yuko wapi na anapoelekea ni wapi. Hilo nalishukuru sana kwa sababu dogo analifahamu na analitambua. Kwa sababu katika kila njia zake anazopitia hashindwi au hasahau kusema kwamba mimi nilipotokea ni wapi na watu walionisupport ni kina nani.
Ni wapi, yeah.
Kwa hiyo nafikiri kwamba haiwezi ikawa kwamba labda anaweza katotoka. Yaani ile kwa upande wetu sisi anatugei fursa kwa ajili ya kututangaza kimataifa katika tasnia nzima ya mziki wa hapa kambini.
Okay. Maoni yako sister Mabrandi.
Yeah.
Ya hata mimi ninaweza nikachangia hapo kusema kwamba kutoka kwake kwenda huko manje ndo kututambulisha sisi, Kujulikana sehemu nyingine ambazo zina tuseme zina brandi. Unaelewa? Lakini kuna posti ambayo niliona kwamba Kontawa
Kontawa by the way, yeah.
Kontawa, yeah.
alivyo posti kuhusiana na swala la kusema kwamba dogo anatakiwa support ili kwenda kule DSM kwa sababu ya kufanya naye challenge au kusema kwamba kuingia naye mkataba ili wawe kundi moja. Niliona pale kuna tuseme kwamba vijana wa Checheni tuseme kwamba wali comment kwamba huyu hapa ni mkimbizi anaishi Nyarugusu. So tuseme kwamba sisi kama sisi kwanza hatutaki yani kuna watu hawataki mafanikio ya yule dogo. Kwa hiyo sijui sababu ni nini tuseme.
Basi.
Yaani ile basi tu, yani from nowhere, yani unajua unaweza ukamchukia mtu bila sababu
Basi. Basi.
Yaani
Yeah.
yoyote, sawa? Yeah.
unamchukia mtu kwa sababu alifanya nini? Yaani mpaka Kontawa pia alifuatilia hiyo issue kama nilivyosikia. Alifuatilia hiyo issue, ikatokea Kontawa akasema kwamba atafanya kitu ili kuonekana yule dogo ni mtizi.
Okay.
Unaelewa? Yaani atajihasa mpaka kuonekana yule dogo ni mtizi. Yaani kile kitu nilikifurahisha.
Kuna processes itabidi zifanyike.
Yeah.
Yeah. By the way, Kontawa anaonesha moyo. Mzee baba.
Yes, kwanza umri wa dogo na bado unamlipa.
Yeah.
Yaani umri unatosha kumfanya afike pale anapotakiwa kwenda. Na mpaka kuonekana nchi kama Nigeria sio kitu kidogo.
Sio kitu kidogo.
So pole pole
Da.
Yeah.
Yeah, na
mzee wangu.
Ni kitu kikubwa sana.
mpaka unajua ni mtu ambaye yule Mr. anaitwa nani jina linaruka?
Mr. Clef.
Yeah, Mr. Clef. Ni mtu ambaye anakutana na watu wengi.
Yeah.
Okay.
Mpaka aje kukuchagua ina maana kuna kitu ameona.
Ameona ndani yako, ya.
Ana milio 1 million followers mzee wangu.
Yeah.
So poa.
So, sasa fanya hivi, dogo amepata hiyo nafasi. Mimi naishauri management kwamba wafanye chochote.
Okay.
Yaani wafanye chochote, wasiogope kutaja wako maeneo gani.
Chochote.
Marekani tuna kijana anaitwa Bernard Kamungo saizi.
Yeah.
Ni mchezaji huyu wa mpira wa miguu
Ndio.
Okay.
ambaye saizi anacheza Dallas FC pale Marekani.
Na mimi nishawahi kusikia fununu.
Huyo kijana saizi wa Tanzania wanaweza kumuita ni Mtanzania.
Umeona sasa?
Wanamuita ni Mtanzania, aishaitwa kwenye timu ya taifa, lakini kazaliwa hapa.
Hapa kweli.
Ameenda, amefanikiwa, nchi zinaanza kumgombania. Na yeye anaweza kwenda, mwisho wa siku atagombaniwa. Kwa kuwa amezaliwa hapa na yeye, sheria zinamruhusu kuitwa raia wa hapa au yeye mwenyewe akachagua atakuwa raia wa hapa.
Atachagua yeye.
Yeah.
Anyway, hilo nalo ni jambo.
Yeah.
Lakini kuna msemo watu wanasema kwamba kuna watu wakifanyikiwa wanasahau walikotoka.
Na sasa kukuruhusu kusahau, hilo ni jambo
Yeah, hilo ni jambo
Hilo ni jambo
jingine.
lingine.
lingine tofauti kwa
Yeah.
Okay.
sababu inategemeana na mtu mwenyewe kwanza yukoje na anafanya kitu gani na anataka nini. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza akafanikiwa alafu akajisahau kwamba nilipotoka ni wapi.
Okay.
Ya, nafikiri hicho kitu tayari nimeshakiongea. Na dogo anaonyesha kwamba moyo, dogo ana moyo na anajua wapi alipotoka.
Ana moyo.
Ya hivyo yani.
Anyway, nafikiri leo tumeanza na mjadala jamani. Wapo ni mjadala ambao kuna namna ulitakiwa upite Kasako Space, lakini kuna namna upo huku. Kwa hiyo haina namna.
Au sio?
Yaani kitu kimekaa hivi.
Ulitakiwa uishi Kasako Space namna gani vipi tujue watu tupate hata maoni kadhaa kutoka kwa watu. Sema kuna namna Kasako Space watu wamejitenga na vitu kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo it's better. Lakini leo tuna ugeni bana. Ugeni bana, mimi naomba tu mnisamee jamani kwa sababu nimechelewa kuutambulisha jamani sasa.
Ugeni.
Ugeni wetu jamani.
Ugeni umekuja kwa staili ya uwenyeji, au sio?
Mgeni kaja kama mwenyeji jamani.
Mgeni amekuja
Ametu overtake.
Au sio?
ametuovertake.
Mgeni umetu overtake.
Basi tukaona tuishi nalo hivyo hivyo.
Tuishi. Wewe unajionaje wewe ni mgeni ama ni nini?
Au mwenyeji.
Mimi nishakuwa mwenyeji mgeni tena.
Basi imeisha hii, basi imeisha.
Tayari imeisha hiyo. Hamna tena cha ugeni.
Anyway, karibu sana, karibu sana in the building. Hii hapa ndo Kasako TV, ndo tunavyoishi.
Okay.
Yeah.
Something gonna happen. So, natamani kujua kwanza kitu kimoja kutoka kwako. How? Kwa nini Kasako na sio huku pengine?
Kwa nini Kasako na sio huko pengine?
Yeah.
Elewa kwanza aliyeko mbele yako hapa ni Ashanti Mama Brandi.
Umeona sasa?
Unaelewa?
Umeona sasa?
So
Ashanti mama Mablandi.
unaelewa?
Yeah.
Ya, kuna vitu vinatakiwa viwe tofauti. Sio kila siku mtu anakuwa kwenye yale yale mambo. Unaelewa? Brand kama brand unatakiwa uoneshe vitu ambavyo vinaonekana mbele za watu ndio uonekane wewe ni brand.
Yeah. So vile.
Na nina sababu nyingi za kuwa Kasako TV, so nilihitajika toka muda mrefu, lakini unajua ile kitu kusema nitafanya.
Na kibendi kile.
Bado kuna vitu vinanizuia nitafanya, lakini ikatokea sasa.
Ndo kipindi kimefika au vipi?
Nikaona sasa nikatae ya nini wakati ndo mlango wenyewe ndo huu hapa.
Au sio?
Na kibendi, kuna namna kibendi ilikuwa kimechangia kuna.
Na
Kikachangia.
ya pia mtoto. Unajua mtoto ya alikuwa anachangia pia.
Yeah.
Okay, hivi unajisikiaje kuitwa mama? Kuitwa mama fulani.
Ya, najisikia faraja kuitwa Ashanti Mama Dogo Brandi, so
Mama Dogo Brand.
Mama Dogo Brandi sasa.
Yeah.
Mama Dogo Brandi, mbona Mama Dogo Brandi?
Okay.
Ngoja ngoja. Katika matarajio yako ulitarajia mtoto wako wa kwanza awe huyu wa kiume au ulitamani upate wa kike?
Tuseme kwamba ukisha, yani God akisha bless, wewe unakuwa pale kusikia tu majibu ambayo yatakuja.
Okay.
Kwa sababu watu wengi waliniambia kwamba nitazaa mapacha, wengine wakaniambia nitazaa wa kike, wengine wakaniambia nitazaa wa kiume.
Ndio.
Lakini mimi niliongea kwamba ule ambaye Mungu atanipa ndio huyo ambaye nitapokea.
Yeah, lakini moyoni
Moyoni wewe kama.
Si
kuna sauti fulani moyoni anasema angekuwa wa
Unajua kuna ile mtu unaweza ukawa unaambiwa kitu lakini unaweza ukawa na kitu chako mwenyewe katika moyo wako
Ndaona mpaka anakijua.
yani
unachokitaka, si unajua?
lakini niwe
moyoni
Yaani moyoni, yani kitu
mkweli, sio mnafiki, niwe mkweli ya.
au sio?
unachokitaka moyoni, kitu unapenda.
Niwe mkweli lakini yani nilikuwa napendelea sana wa kike.
Au sio?
Au sio? Au kwa sababu wewe ni wa kike.
Ungemharibu mtoto wa watu.
No, ndio nilikuwa napendelea sana.
Mungu akupe unachotaka, umeshindwa.
Mbona unachostahili?
Yaani Mungu anakupa kile unachokistahili ya.
Umeshindwa.
Mbona unasema ukizaa mtoto wa kike unazeeka mapema?
Ya tuseme wanasemaga ukianza na mtoto wa kike unazeeka mapema, lakini tuseme kwamba nini hapa?
Ukianza na mtoto wa kike.
Tuseme mtoto wa kiume na mtoto wa kike kuna utofauti kwa sababu gani? Yaani tuseme mtoto wa kike si mnagawana? Yaani uzuri. Anachukua uzuri wako kidogo. Si unaona ndio maana ukiona mtoto wa kike, ukizaa mtoto wa kike unavyokuwa. Yaani ni watu wengi ama wachache sana.
Unaenda kufanya photoshoot na nini, unapiga piga vipicha vile.
Unaelewa? Ehe, uangalie sana.
Vitu vyako hivyo.
Sio vitu. Uangalie vizuri kwamba ukizaa mtoto wa kike, yaani unakutana muonekano ule ambao ulikuwa nao before unakuwa umepotea. Lakini kidogo ndio nakwambia ukizaa wa kiume, kidogo hata ulikuwa mfupi unaongezeka kimo. Uzuri ndio unaongezeka.
Ume experience hilo kwako?
Mimi nimeona kwa sababu da nikijilinganisha na watu fulani hapa kuna Roy, alafu na wewe kidogo hata unizidi hata.
Basi.
Basi ndio imeisha hiyo.
Tuviache basi. Tuviache basi.
God, why now? God.
Ya hivyo.
Ni it's better, ni vizuri. Hayo ni maoni yako sasa kwa wewe kama wewe. Mimi sija kufanya experience yoyote, kwa hiyo sina research na hicho kitu. Natamani kujua hichi kitu sasa. KASACO ina fan base wake ambao hao ni wale fan. Wewe kama wewe sasa umejiandaa vipi na hawa watu?
Ambao nimewakuta.
Yeah, no, mashabiki na
Mashabiki.
Mashabiki ya fans
watazamaji, fans wako wale na nini na
Unawaandalia
wako
vitu kaa
nini?
ya
hizo, yani watarajie nini kutoka kwako?
Ya tuseme kwamba wenyewe ndio wanajua mimi nafaa kufanya nini, ila natakiwa na mimi kwanza nianze kuonesha kitu ili na wao wanisupport.
Baadaye ushaanza kuonesha kitu.
Okay?
Yaani unaambia mpaka masuala ya phone.
Unaelewa? So niseme kwamba yani tuseme kuanzia leo na kuendelea. Ya wataniona kwenye mapenzi mubashara, so yeah, ndo
Ah, we.
Basi.
kitu
Jamani,
wacha we.
ndo kitu roho imependa.
Kuna kupendana jamani.
kuna kupendana humu ndani hapa.
Kuna kupendana sasa jamani.
Kuna kupendana, kuna kupendana.
Ya unakutana kuna watu wanaficha sana, unakutana kwenye mahusiano alafu wanaficha, alafu wanajua kama kuna watu ambao wanaingia ndani ili kutambua ni nini hasa ambacho kipo.
Ile yani jicho la kapo sasa.
So mnatuwekea makiki wakati huko kuna watu ambao tu wanachunguza kuanzia hiyo kiki ilianzia wapi mpaka mahusiano yenu ikafikia hapo.
Kwa ndo vitu vyako sasa, mama mtafiti yani.
Ndo maswala yako haya.
Mama Dogo Brand ndo nimekuja kama hivyo.
Mimi sikupingi yani mimi.
Mapenzi mubashara.
Hebu acha tuone.
Na mimi niko upande wake.
Mimi niko upande wake kabla yako. Hujui tu. But anyway, by the way, ni jambo fulani hivi ambalo linaleta hamasa, ni mimi ninapenda sana. Napenda tuwe team, nilitamani long time kufanya kazi na wewe, but kuna kama wewe kutokana na misimamo yako kana bado kuna vitu unaweka sawa na nini na nafasi imepatikana ndo kama hivi yani ile tusema mpaka kufika leo ingekuwa bado yani ningeumia sana, ni kama ndo nimeachwa na demo mpya mimi kama
Hapo kwenye demo mpya.
Au sio?
Penzi jipya hilo.
Tuongelee kwanza ile demo mpya, demo mpya.
Penzi jipya.
Nani da Mungu.
Aha.
Penzi jipya.
Demo mpya.
Listen, yani unajua kuna ile upenzi jipya ndo limekwambia bana mimi yani nimeona it's not my type, yani leave me alone.
Aha. Hivi kiroho kinaumaga.
Wacha kabisa.
Sasa
Mambo ya kawaida tu.
Ile leave me alone. Leave me alone.
Mambo ya kawaida sana.
leave me alone hiyo.
Leave me alone. Kuna ile yani unaweza ukajipa imani yani downtown kitalibo yani boni hii yani boni hii yani fresh, lakini kuna namna moyo inauma.
Sasa bahati mbaya sasa ukimkuta ana chali mwingine yani
Alafu inafurahishaga.
We ulisikia wapi?
Inafurahisha na umiza.
Kwa nyinyi wanaume.
Ulisikia wapi penzi jipya linafurahisha katika maswala kama hayo?
Ya nyinyi wewe ulioachwa.
yani umeachwa.
Okay?
Yani penzi lingali asubuhi, yani asubuhi, yani asubuhi huyo umeachwa.
Umeona asubuhi hujafika hata saa 6 hiyo. Umeachwa. Kufika jioni
Ghafla wiki haijakata hivi Demu anakatiza na jamaa mwingine, wamependeza,
Ana au sio? Wamependeza.
Acha kabisa.
wamependeza, kisha mnakutana
Alafu ukijiangalia unasema da, kumbe mimi hata nilikuwa simeshi na yule demu.
By the way, hichi kitu kimetokea.
Au sio?
tena unakutana na salamu, mambo.
Mambo na salamu kabisa, yani anakufikia fulani hivi kiasoma mpaka wewe mwenyewe unajiona hivi kweli pale nilikuwa napendwa au vipi?
By the way, hichi kitu kuna mtu amekiishi, sio kwamba ameacha mwanzo wa mahusiano. No, ni processes zilifanyika mpaka imefika siku ya ndoa kwamba
Okay.
Yeah.
ndo anatakiwa afunge ndoa. Bana familia ikasema bana, huyu bwana hatumtaki kwa sababu ana sura mbaya.
Ana sura mbaya.
Hichi ni kitu ambacho kipo.
Yeah,
Hem, tupe undani wa hiyo mission mzee baba.
Aha, show kali.
hiyo issue ilitokea Zanzibar.
Yeah.
Hiyo issue ilitokea Zanzibar. Kuna ndoa ilikuwa imeandaliwa tayari, kuna mshikaji alikuwa, yaani kila kitu kikafanyika, taratibu za ndoa.
Sasa siku ile washaweka mali, walikuwa wamuoni.
Yaani kila kitu kilifanyika. Siku ya harusi yenyewe mashehe waishafika pale, wamejipanga.
Mhm.
Pilau ishapikwa tayari hapo.
Baba mkwe kuja kucheki,
Eh, show kali.
Ndo huyu.
ishe samani kidogo,
Samani she.
Samani kidogo.
samani, samani.
Hem, njoo kwanza she.
Njoo kwanza shehe. Oya. Huyu hawezi huyu hawezi
Huyu hapana.
Huyo hapana.
huyu hapana.
Aha.
Hawezi kumuoa. Yaani hawezi kumuoa mwanangu.
Wawifi mtu akasema
Mawifi nao akasema ndio, kwanza tulikuwa tunakushangaa kabisa baba, unaruhusuje
Unaruhusu vipi?
Ndoa ipite. Hivi tusiongelee kitu kimoja hapo. Ni kwamba jamaa alivyopeleka kishika uchumba, wameanza kuchumbiana mpaka kafikia stage, wamefikia stage yani ya
walikuwa muoni.
ya kufunga ndoa?
kufunga ndoa. Siku hiyo ya ndoa ndo wanakuja kumuona.
Useme ni vile vya Wahindi hivyo.
Au ilikuwa ni vile vya Wahindi, staili za Wahindi zile, mwanaume huwezi kumuona mwanamke mpaka siku mtakayofunga ndoa.
Ehe. Wawe.
Okay, ngoja, kuna
Ehe, kuna nini?
yeah.
Akuje dai sasa maisha haya.
Haya maisha bana, watu
Mm.
Mm.
kuna namna mtu unaweza ukaingia kwenye mahusiano, right, ukiwa hauko tayari.
Ndio.
Yaani umeingia kwenye mahusiano kwa namna tu kwamba yule mshikaji alikuwa anakutoa, ukikwama anakukwamua,
Okay.
Anakukwamua na vitu kaa
basi
Anakwamua ya
hizo.
ukaona basi huyu mshikaji nikija kumwacha hapa, hii misaada itakuwa imekatika.
Nitakosa hii misaada.
maokoto hayo.
Lakini
Mm.
familia ikawa haimtaki yule mtu, kwa sababu mpaka tukio linaisha, bi harusi hakusikika akisema chochote kumtetea au kuwa upande wa familia.
Mm. Mm.
Mhm.
Yaani ilivyosema ndoa imeisha na ikawa imeisha hivyo.
Okay.
Yaani tuseme kwamba alikuwa hana msaada wowote pale.
Yaani binti alikuwa yupo kwenye mahusiano na yule mshikaji, labda kulikuwa kitu kilikuwa kinamlazimisha
Mm.
Kinamlazimisha. Unajua kuna ile mtu anaweza kanafanya kitu kwa sababu tu ili mradi apate
Mm.
Okay.
kila anachokitaka.
yeah.
Mm.
Yeah.
Mapenzi ni kitu hovyo sana. Yaani katika vitu vya hovyo sana duniani.
Cha ovyo duniani.
Mm. Ovyo
Kwa mapenzi.
Yes.
sana.
Yaani
Vijana.
Cha ovyo sana.
kati ya vitu vya hovyo huwezi kuacha mapenzi. Kwa sababu gani?
Mm.
Mm.
Kuna mtu anaweza akawa anajitolea kwako, ana nia dhati na kila kitu.
Mm.
Okay.
Lakini kuna mshikaji atatokea pale, suruali chini, yani ni bisho fulani hivi.
Mm. Mm.
Anapiga zake saundi moja mbili, huyu kakubalika. Na wewe umepeleka mpaka mazawadi mpaka ya iliwahi kutokea tena majuzi tu, mwaka juzi, yes.
Mm. Mm.
Mm.
Ya, mshikaji alimchumbia demu, chumbia chumbia, akawa amekataliwa basi.
Mm.
Akaona sio issue. Kitu cha kufanya ngoja nimtumie mama.
Mm.
Okay.
Mm.
Basi akawa analeta vizawadi anampa mama mkwe.
Ndio.
Mama mkwe ndo akawa kama anamtetea kijana kwa binti yake.
Mhm.
Mm.
Mwisho wa siku yule binti akaona hapana, ili huyu mama asiendelee kunisumbua kwa huyu kijana.
Okay.
Mm.
Mshikaji mwingine akajitokeza, hao wakaondoka. Hii jamaa akaona basi
Too much.
hii too much. Ingia sokoni nunua panga jipya.
Mm.
Nikaenda kwenye mashine likanolewa fresh.
Nazidi vijana wa ovyo sana.
Aha.
Saa 11 alfajiri huyo
Mm.
alikoolewa demu. Piga hodi. Demu ile alivyotoka akakutana na panga la uso.
We.
Hajatulia, kichwa hicho hakina kazi.
We.
Mshikaji alivyokuja akakutana na ya kwake na yeye.
Sasa alifanya yote kwa sababu ya mapenzi au sa moyo gani?
Moyo jamani.
Sasa uue mtu kwa sababu ya moyo.
Ngoja kwanza Ashanti, wewe kama yuko upande wako, umewahi kuwa na mtu kwa sababu anakusaidia na nini na vitu kama hizo?
Anakusaidia.
Kwa na mtu kwa sababu
Kuna ile ukiwa una shida Anaweza akakusaidia kwa haraka.
Anakusolve yani.
Sio mpenzi wako, lakini mna ule ukaribu ambao unaweza ukampigia simu muda wowote, bana nahitaji nisaidie kitu fulani, akamwambia okay, naomba dakika 2.
Okay.
Kabla hizo dakika 2 tayari wewe nina shida kama 100,000 hii hapa. Yaani unajua zile chap chap na vitu kama hizo. Alafu mwisho wa siku ndo ukaona hebu ngoja tu nione kwenye mahusiano.
Sio kali. Nasema kwamba kwenye mahusiano pesa pia inatakiwa, lakini sio zaidi. Wewe unacheka, sijamaanisha kwamba ninacho.
Hamna, unajua.
Yaani sema kwanza pesa inatakiwa kwa sababu pesa ina mambo mengi.
Okay.
Yeah. Lakini sema kwamba nafasi mimi sijawahi kuipata kwa sababu kana mwanaume eti kwa sababu kanisaidia leo ndo niko naye kwenye mahusiano. Ukiwa ni friend ni friend, ukiwa wewe ni boy ni boy tu. Yeah.
Hivi nini kinahitajika sana kwenye mahusiano? Ile nani au pesa?
Sio kali. Pasia mwingine kijembe, mimi sitaki kujibu.
Natamani kuisikia kutoka kwako.
Yeah. Ngoja,
Okay.
Nini kinahitajika kwa kiasi kikubwa?
naomba uzoe.
Ni upendo tu. Ndio kitu kikubwa. Nikisema upendo ninajua nimemaanisha na hicho chochote ambacho umekiongea.
Yeah,
Na chenyewe pia.
Na chenyewe pia ikiwemo.
nitake kujua hiki kutoka kwako Ashanti kwamba ushawahi siku moja, yani katika wale friends zako, yani rafiki zako, kisha ukaona huyu mshikaji mtu angekuwa
Mhm.
Kuna
naye huyu, lakini ndo hivyo tena basi nishakuwa mama dogo brand basi. Huyo mtu yupo?
Kwa sasa hivi siwezi nikamtamani mtu.
Yeah. Lakini iliwahi kuwepo.
Kumtamani mtu kwa sababu tuko naye mara.
No, yani mtu yeyote tu ambaye
Yani mtu
mtu yeyote.
unamfahamu.
yeyote ambaye unamfahamu unahisi kwamba da, ese huyu mtu labda ningekuwa naye katika mahusiano nini kitu kama hicho hapo.
Huyu mshikaji ningekuwa naye kwenye.
Ishawahi kutokea?
Kama akili yake na ya kwangu imeendana inawezekana.
Yeye hajakutamkia.
Yeye hajakutamkia.
Yaani unamuona tu yani. Kila akipita, huyu mshikaji mbona kama anionaji hivi?
Mbona kama namuelewa ya hivyo yani. Ehe, yani kitu kama hicho.
Yaani hanioni.
Utachukuliaje sasa hapo kwenye mazingira ya hapa Teteni? Unachukuliaje?
Yaani ile kimoyomoyo tu, sio lazima umwambie.
Tofauti na swala la mazingira.
Yaani ile kimoyomoyo tu kwamba ishawahi kutokea ukamfili mtu afu ndo mkakaushiana tu, kila mtu akapita na njia zake.
Ya ishaje kutokea. Ni sio muongo, mimi nataka kuwa mwazi kwenye life yangu. Lakini nimwache aende kushoto kwa sababu naona akili yake na kwangu haijaendana.
Niko hivyo. Anyway, unajua kaka mjadala cha mahusiano ni kazito. Hem tukaache kana
Yaani ukisema uanze
Eh,
mwenyewe jamani. Kuna mtu
kufafanua hapo unalala.
yeah.
kuna Ashanti yuko hapa kwa ajili ya kusummarize hizo mambo ya kufinalize na kila kitu kikae sawa. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo lipo juu ya kichwa chako.
Lipo.
Lipo juu ya kichwa chako. Anyway, tuna kikao very soon. Kuna kikao ambacho kinakuja, kikao cha ma-PDG, kikao cha wazito.
Yeah. Au sio?
Kikao cha wenyewe.
Kikao cha mabosi.
Kikao cha mabosi. But then it's so hard to see. Nafikiri inaweza ikawa inatokeaga labda kutokana na mishe za kibiashara na nini, kwamba ukakutana na mabosi watano wanne wamekaa sehemu moja wanaongea.
Mhm.
Lakini hivi vitu kikawaida, hebu nitajie mabosi watatu ambao unajua kwamba waliokaga sehemu moja, kwamba huyu let's say meneja wa Nyago, bosi wa Nyago, bosi wa Folo, bosi wa Avi, bosi wa nani huyu, wamekaa sehemu moja wanapiga story.
Wapi boy?
Changamoto hiyo.
Changamoto.
Hapo
Haikuwa rahisi.
Mpe huyu hapa.
lazima kuwa kuna kitu lazima kita happen hapo.
Kutokana na utafiti tuliofanya haikuwa rahisi, lakini tumefanikiwa kuwakutanisha. So very soon mimi naitangaza tu hiyo.
Okay.
Very soon.
Unyama zaidi.
Hapo unyama mwingi yani.
Umeona? Haikuwa rahisi lakini tumewakutanisha.
Unyamwezi mwingi.
Yeah.
Okay.
Raston, una maoni gani dhidi ya hichi kikao ambacho kinakwenda kufanyika hivi karibuni?
Hichi kikao nadhani kwa maoni yangu kinaenda kuleta mabadiliko au mabadiliko hasa kwenye fikra za watu kwamba kumbe muziki au sanaa sio uadui.
Sio adui by the way.
Sio uadui. Ni ile tu kutaka kila mtu anavutia kwake ili aendelee ku maintain.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mama Brandi, maoni ni gani?
Anasema kwanza mimi kama mimi nachukulia surprise kwa sababu sijaamini amini. Yaani na bado ni gazeti tu hilo hapo. Nikiliona ndo nitaongea neno.
Au sio?
Okay. Ushi na wewe?
Ya, nafikiri kwamba kwanza congratulations sana kwa nyie.
Haikuwa rahisi.
Yani kwa nyie ambao mmefanya hicho kitu mpaka kiwe kipo ready.
Tumewakutanisha.
So ile pale lazima ije itengeneze kitu fulani ambayo itakuwa ni kitu amazing kabisa.
Yeah.
Kwa sababu wale pale wakiwa wako pamoja na wakikutana itatengeneza kitu fulani ambacho hata kwa wasanii wao pia ule utengano utengano, zile beef beef za kijinga zinafikiri kwamba zitakuwa hazipo tena, kwa sababu watakuja kujikuta kwamba wewe unaweka beef na mimi. Sawa, just imagine unaweka beef na mimi, alafu tajiri wangu na tajiri wako ni marafiki.
Marafiki.
Hiyo kitu utafikiri kwamba itaendelea kweli? Hiyo beef itaendelea?
Inabidi tulizike.
Sasa
Haifiki mbali.
Nafikiri kwamba itabidi tulizike. Umeona?
Kama mabosi wanagonga chest.
Mabosi wanagonga chase, sawa?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani wa
We ni nani sasa?
Wewe ni nani?
kukataa? Sawa?
Oya,
Eh?
Kwa hiyo yeah.
twenzetu break and then we are coming very soon.
Ya tupumzike kidogo.
Twenzetu break kidogo kidogo kwa mbali. Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama green card application, citizenship application, travel document application, replacement for all USCIS documents that lost, BMV interpretation, help IOM payment setup, ticket booking, food stamp application, Medicaid application, Tanzania visa application, job search, family legal sheet. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe